Wabunge wametoa ushauri sana juu ya programu ya BBT. Na sisi kama unakumbuka Mheshimiwa Waziri, bungeni watu walivyokuwa wakiichambua BBT, nilikuwa nakaa kimya sana nasikiliza. Nasikiliza kwa sababu binafsi kama waziri daima nimeamua kusikiliza maoni kinzani, kwa sababu kupitia maoni kinzani ndiko unaweza kurefresh kile ambacho unachokifanya wewe na kukifanya kiweze kufikia matamanio ya watu. Tukaweka second level. Ya kwanza ni hii ya vijana ambao tunawatafutia ardhi, tutawapa ardhi, na leo wewe unafanya kazi moja hapa ya kuwapa barua, kwa kuwa tumeshapima mashamba yao na kila mmoja atapata hizo 5 acres. Sisi Wizara ya Kilimo tunahubiri kitu kinaitwa kilimo bora. Kila siku tunazungumzia kilimo bora. Moja ya eneo ambalo wataalamu wa Wizara ya Kilimo wanatakiwa wasimamie kuonyesha matokeo ya yale wanayohubiri ni mashamba ya aina hii. Na hapa watakuwepo wataalamu wa Wizara ya Kilimo watakaokaa throughout the year, ambao watakuwa wanasimamia shughuli zote zinazoendelea katika eneo hili. Dogoye tunaendelea sasa hivi, tunawashukuru TARURA, tunahangaika na barabara ya kwenda Dogoye, imekuwa na tatizo kubwa sana kwa sababu ya mvua, lakini shughuli kule nazo zinaendelea. Bachi ya pili watakwenda kule. Lakini kwenye programu ya wakulima wadogo ambayo kama nilivyokueleza awali ni kwamba wakulima wadogo tunaenda kuwasaidia kule kule kwenye mashamba yao. Yule anayestahili kupatiwa kisima atapatiwa kisima, anayestahili kupatiwa mbegu anapatiwa mbegu, kama ambavyo tumeanza toka mwaka jana. Na mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, nikupe tu mfano mdogo. Tume launch program ya ugawaji wa mbegu za alizeti mwaka jana. Production ya alizeti katika mikoa yote tuliogawa mbegu za ruzuku, mkoa wa Singida umechangia zaidi ya asilimia 50 ya alizeti yote iliyozalishwa nchini, na uzalishaji umeongezeka kutoka tani 450,000 kwenda tani milioni 1.1 kwa mara ya kwanza. Na lengo la nchi ni kufika tani milioni 3. Hili ndio lengo la Tanzania. Programu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inahitaji mtaji. Kama kule kwenu Kigoma, mkulima aliyoko along Lake Tanganyika hahitaji kisima, hahitaji nini, anahitaji pampu tu, afunge pampu. Na tumeshafanya maamuzi ya kununua pumps ambazo tutakuwa tunawagawia wakulima walioko pembezoni mwa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na maeneo yanayofaa kwa kilimo ili waweze kutumia programu hii. Lakini maeneo tunayochimba mabwawa ambayo ni ya wakulima wadogo ni sehemu ya kuongeza productivity kwa wakulima. Tunavogawa ruzuku za mbolea ni eneo la kuwasaidia wakulima wadogo. Programu hii vile vile sasa tunaipeleka kwenye halmashauri. Tunaongea na mikoa kwa ajili ya kuweka miundombinu na kusupport wakulima wapya, lakini na existing farmers.
Wena hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Wena hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tupo tayari vijana, tupo tayari.